Ladies and gentlemen, kupitia Clouds Digital, asante kwa kuendelea kutuchagua sisi. Niruhusu nikusogezea exclusive nyingine na my brother kabisa, mshindi wa milioni 10 kutoka kwa mama. Inakuwaje my brother MBAROUK KHAN?
Kwema. Namshukuru Mungu bwana.
Upo kabisa.
Sema mwenye nyumba ananitafuta sana.
Acha.
Jamani, hatujapewa bado ule mzigo.
Sio kwamba mimi si niliambiwa nyumba yako imeshakamilika kaka, umeshahamia. Mwenye nyumba yupi?
Mtoto mnafiki wewe. Kaka anapigwa simu na ukoo mzima, Wazalamu wote. Anasema kuna teni, kuna teni.
Si ndio?
Yaani simu nilizopokea za hiyo milioni 10. Ningekuwa kila alinipigia simu namtumia hela.
Unampa, zimeisha.
Sasa hivi baki 3,000. Haki ya Mungu, simu ni nyingi.
Haiwezekani. Hongera sana.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Tuanzie hapa hapa kwenye tuzo. Umeshinda tuzo za Samia Kalamu Awards ambazo of course zilikuwa mgeni rasmi mheshimiwa mwenyewe Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeona bwana, umeshinda kipengele cha msimuliaji bora wa habari matukio kama niko sawa, si ndio?
Zinazogusa jamii.
Zinazogusa jamii. Kwanza walikuwa wamekupanga kwamba bwana siku hiyo utakuja kukupa tuzo ama ulialikwa tu?
Pale TAMWA, unajua sisi tu zimeandaliwa na TAMWA kushirikiana na TCRA. Pale TAMWA kuna mtu anaitwa Dr. Rose, mkurugenzi yule. Alinipigia simu akanambia, kesho itabidi uje ukumbini, kuna kazi nataka tukupe. Kwa wakati nakwenda nilijua kutakuwa na kazi napewa ukumbini. Sababu aliniambia hivyo ili nisikose. Sikuwa najua kiukweli, siwe muongo. Sikuwa najua kama ile siku na shinda ile tuzo. Na sio mimi peke yangu, wengi hatukuwa tunajua. Wachache walikuwa wanajua, ambao wale ambao walishiriki moja kwa moja kaingia kwenye category zile na nini. Lakini utagundua haikuwa rahisi pia. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nawashukuru TAMWA, nawashukuru TCRA, namshukuru Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa kila mmoja ambaye at least amenitia moyo na kunionyesha kwamba kumbe ninachofanya kinaonekana.
Nice.
Okay, hapo mwanzo nilikuwa nikifanya content, Mheshimiwa Rais anajibu, nikimuomba kitu anajibu. Kwa hiyo ile sikuichukulia poa kwa sababu of course tena maji pakulia minyama Mzaramo, lakini ndio mwanahabari wa kwanza Tanzania ambaye rais anakwenda kwenye peji yake ana comment. Of course ndio mwanahabari wa kwanza Tanzania ambaye rais amemfollow.
Na bwana utatuumiza.
Umeelewa eh? So
Of course ndio mwanahabari wa kwanza ambaye president aliyocomment afa akatenda.
afu akatenda, umeelewa? Kwa hiyo hilo pia nampaswa kumshukuru Mungu kwa sababu ni kibali ambacho Mungu amenipa kwa nguvu zake, kwa rehema zake. So namshukuru sana Mungu, pia imeniletea heshima, imeniletea biashara. Unajua rais kukujibu ile ni endorsement kubwa sana.
Yes.
Tajiri namba 1 Tanzania amekujibu, si unaelewa? Kwa hiyo namshukuru Mungu, lakini kila siku naweza nikasema wanahabari tuna kazi kubwa sana kufanya. Hii imeendelea kuniongeza, kunisukuma, kuniambia kwamba Khan, unachofanya president ameona, nchi inaona, Watanzania waliokupigia kura kwenye ile tuzo pia wanaona. Kwa hiyo you have to work hard, endelea kupigania haki za wananchi, endelea kuzungumza matatizo yao, endelea kuongea na wasibu, serikali ipo, inasikia na inafanya. That's it.
Nice. Hongera sana ise. Kwenye ule usiku ulikuwa umeenda na nani pale na wakati unatangazwa pia nikumbushe hiyo moment.
Nilikuwa nimeingia mimi Kiredio na Ndaro. Ndo tulikuwa pamoja. Nikakaa meza na washikaji zangu wa kike. Bahati mbaya sana sikuwa najua kama anashinda. Na ndio maana katika washindi wote mimi ndo nilifanya kituko. Baada ya jina langu kutajwa, nilipiga ile meza, vinywaji vikaanguka.
Du. Watu kuba.
Kwa sababu wakati jina langu linatajwa sikutarajia, umeelewa? Na unajua mimi si nimetajwa kule mwisho mwisho, mimi nilikuwa nasinzia tayari. Nilikuwa nimeanza kusinzia. Kwa hiyo rafiki yangu Priska Kimaro alikuwa anizingua. Kwa hiyo ilivyotajwa mshindi ni MBAROUK KHAN, haikuwa rahisi. Ndio nilipiga ile meza, vinywaji vyote vikamwagika.
Vikamwagika. Da, hongera sana.
Ilikuwa moment kubwa sana. Bahati nzuri pia familia yangu ilikuwa inafuatilia. Mamangu alilia kinoma. Alilia kinoma kwa sababu yes, alinipigia simu akawa analia kwa kwikwi.
Baada hapo kukupigia simu.
Baba yangu akaniambia, sikia sasa, hiyo mbili niletee mimi, tatu mpe mamako, afu hiyo tano baki nayo.
Tano kanayo. Mzee kashajipigia mahesabu. Hongera sana.
Kwa hiyo wakati tukio linaendelea, mimi na tabia moja, kwa sababu niliambiwa kuna kazi nitafanya. Mimi na tabia moja, kwenye moment yote ya kazi yote ambayo nakuwa nafanya, huwa familia yangu inaangalia. Kwa hiyo kwa sababu niliambiwa kuna kazi nakuwa nafanya, familia yangu wote walikuwa wanafuatilia Clouds TV.
Uliambia familia ifuatilie.
Kwa hiyo walikuwa wanasubiri. Wakaambia baba hujashiriki, mtu wangu alimpigia akawa anaumia, baba hujashiriki. Nikamwambia mimi sipo, sijashiriki hizi tuzo. Lakini ndio hivyo, ikawa surprise. Yani okay. Sichukulii poa. Yani of course kwa wasiojua ni tuzo yangu ya kwanza kubwa kwenye maisha yangu tangu nimeanza hii career. Kwa hiyo alafu nimekabidhiwa na president.
Na ya kwanza alafu umepewa na president.
Nakumbuka wakati naenda kuchukua ile tuzo, nilikuwa na chat na rais tazungumza. Yani namaanisha kuchat nazungumza kwa maneno yani. Nilipofika pale wakati nachukua ile tuzo, president akaniambia una vijineno wewe. So neno lilinifariji, kumbe anaonaga.
Anafuatilia, kumbe huwa anasikiliza.
Yeah. Wewe una vijineno. Kwa ile pia lilinifariji sana kuona tajiri namba 1 Tanzania ana appreciate kazi yangu.
Yes.
Na wakati ananipa ile tuzo alikuwa ananiambia usibweteke, endelea kuzungumzia wananchi, usiache. Kwa hiyo kumbe ajibu mwenyewe.
Kumbe sio wasaidizi bwana.
Niye mwenyewe mama.
Ilikuwa mara ya kwanza unakutana naye face to face?
Hapana. But nimeshakutana mara kadhaa na president kwenye majukumu ya kikazi. Yule ni rais wa nchi, mimi ni mwanahabari. Kwa hiyo kukutana na rais mwanahabari na sometimes tunakwenda Ikulu tuna cover story na nini. Kwa hiyo sio kama hivyo wanakuja wageni, kama leo kuna rais wa Msumbiji, kuna moment yetu waandishi wa habari wanakuwepo. Sasafiri mara kadhaa. Kwa hiyo ni nakutana naye, lakini kukutana naye kwenye tukio la ku appreciate yeye kazi yangu mimi, ile ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kukutana naye.
Ilikuwa mara ya kwanza.
Rais akinipa kibunda cha milioni 10.
Ilikuwa pia mara ya kwanza.
Na jana akapita Ikulu tukapiga lunch akanipa tena kibunda.
Acha.
Kwa hiyo
Kaka, yamepita kama masaa 72 hivi, sijui kama sio masaa 28. Imebaki shilingi ngapi?
Kaka wanawake wa Kipare hao mbaya sana. Alo mbaya, alo ngumu. Wapare, alo mbaya. Shauri msoe Wapare wadogo zangu, alo mbaya.
Kwa nini?
Mtu aitwa Naima akachukua zote.
Haiwezekani.
Sina hapa la nyumbani.
Una hapa hata nyumbani.
Wala nyumbani kaka.
Umeniambia sio mara ya kwanza unapata nafasi ya kukutana na president ukiwa kwenye majukumu yako ya kikawaida kabisa ya kazi kama mwandishi. Najua kwa hiyo kwa at least unafahamu protocol hata kwa uchache, kwa kuzielewa, kwa kuona na nini. Kuna tukio moja limetokea kwenye usiku wa tuzo, umeona bwana, nahusiana na performance ya Said Said comedian yule. Wapo watu wame argue kwamba inawezekana jana alikuwa siku ile alikuwa overdoing, alivunja protocol, kuna jinsi labda alileta mazoea sana na our president and all that. Kwa upande wako kama mtu ambaye umewahi kupita kwenye hizi protocol mara kadhaa, nini cha kusema?
Siku mbaya kazini kwa Said. Ilikuwa siku mbaya kazini. Ngoja nikwambie kitu. Kuna sisi tunakutana nazo hizo siku mbaya kazini. Danzo maboko hayo sisi watu wa media tunakutana nayo sana. Nafikiri Saidi alikuwa, ukiniuliza mimi, hakujiandaa na ile show. Alichukulia poa. Lakini Saidi ni comedian mkali sana, ni miongoni mwa comedian wazuri sana ambao mimi nawaheshimu sana. Lakini siku mbaya kazini inatokea, na hasa usipofanya maandalizi ya kutosha au ukifanya maandalizi yaliyopitiliza. Unaelewa? Kwa hiyo Watanzania tumsamehe. Nilijisikia vibaya sana kwa Watanzania tuna badala ya kumtia moyo. Unajua haiko sawa? Na nadhani kesho tukisikia Saidi amejidhuru ndo tutaanza unajua? Lakini tusimfanyie hivyo. Yaani tunachomfanyia sasa kwenye mitandao sio sawa. Tumwache tu, ameshasikia, ameshaelewa. Tuache sasa kutengeneza mijadala kwa ajili yake, tuache kumzungumzia sana negative human being, alafu ni kijana, alafu ni mtoto yule Saidi. Ni bado hajapitia mishale mingi pia kwenye tasnia, hana uwezo mkubwa sana wa kuhimili mishale. So tunaweza tukamweka kwenye piki ambayo akajidhuru au akadhuru maisha yake.
Right.
So ilikuwa siku mbaya kazini ambayo sisi wote inatukuta. Yaani mimi mwenyewe nishawahi kutoa maboko sana nikiwa on air. Tena siku ambayo nasoma habari studio kwangu yuko Gerson Msigwa. Umenielewa? Nikatoa bonge la boko mpaka Msigwa. Sio, unaelewa?
Yeye mwenyewe akashangaa.
So siku mbaya kazini. Mimi nakumbuka Kuna siku nilikuwa nasoma habari nikamtaja waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani anaitwa nilimtaja Andre Schmidt. Unaelewa? Akaja, Mungu amrehemu, kakaangu leader legend, mlezi wa wana Hondo Hondo, anaitwa Isaac Muyenju wa Gamba. Akaja akaomba radhi hewani. Umeelewa hiyo kitu? Afu akasema anaitwa Peter Walter Steinmeier. Sijui unaelewa. Sasa ilikuwa na aliomba radhi hewani.
Mwenda kombo hapo. Unaona?
Unajua unatoka kusoma habari alafu anakuja mkubwa wako anaomba radhi hewani. Umeelewa? Ilikuwa siku mbaya kazini kwangu. Imebaki kumbukumbu yangu mpaka leo kwa sababu haikuwahi kutokea siku mbaya kazini kwenye maisha yangu kama hiyo.
Kama hiyo.
Kwa hiyo zinatokea, zinakuwepo. Mi kishawahi kufungiwa chombo kwa sababu ya kauli yangu mimi iliyoenda hewani. Sijui unaelewa. Chombo kikafungiwa 5 days. Sijui unaelewa. Siku mbaya kazini. So inatokea siku mbaya kazini, mapilot nani. Siku hiyo ilikuwa siku mbaya kazini kwa Saidi, tumuelewe, tumsamehe, maisha mengine yaendelee.
Kama kwenye jicho la mwandishi wa habari wa kawaida kabisa, una nini au una rai gani, una nini cha kuwaambia wasanii, haijalishi wa muziki, haijalishi wa singeli, haijalishi wa whatever, wa uigizaji, lakini wasanii kwa ujumla wa comedy na nini, tunapokuwa kwenye shows zenye viongozi wakubwa kama ambayo ilitokea juzi, nini tunabidi tufanye nini, do's and don'ts, at least tuzingatie nini hasa?
Nidhamu. Nidhamu ni kitu kikubwa sana. Hasa hawa wa utani. Mi ningekuwa naandika zile comedy, unaweza ukatania wote lakini ukaiacha mamlaka. President. Nilipenda show moja ile walofanya pale Mlimani City. Saidi alifanya. Kwa anasema president, huwezi kuamini wana FA hajakufollow. Sio, umeelewa? Una uwezo wa kutania ukaiacha mamlaka kwa sababu kuteleza kuko karibu sana. Alafu ni amiri jeshi mkuu.
Kwa ukiteleza unateleza vibaya.
Alafu kuna watu hawasubiri amri ya rais. Mpaka rais asema mwacheni, msimwache, ushaumia. Sio, umeelewa? Mpaka rais anasema no, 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 no.
Kumbe mbona mimi niko sina noma.
We tayari umeumia. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wajitahidi kuwa na nidhamu, na nawashauri pia waachane na kuitania mamlaka. Jokes zao zisiguse pale. Kuna mtu pale Ikulu kazi yake ni kulinda brand ya rais. Kwa hiyo wewe unaweza kuongea kitu ukaona kawaida kama umechafua brand ya president. Yule ni amiri jeshi mkuu, narudia tena. Ndiye mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama. Ana majeshi yake hayasubiri yeye awaambie, wanafanya kwanza. Kwa hiyo tuwe makini sana kwenye hilo.
Nice. Mimi nisichukue sana muda wako mwingi. Natamani tu niambie, najua mwaka huu haukuwa umepangwa kabisa wewe kuchukua tuzo, wewe mwenyewe haukuwa umeupanga. Lakini kwenye ile mipango ambayo ulikuwa umejiandalia 2025 tunaiwekaje?
2025 bwana, Mungu akipenda, kwanza nataka nifanye content nyingi sana za politics kwa sababu ya msimu tuliokuwepo. Wa pia ni tuna jukwaa la Kefi Talk ambalo kiukweli limeenda mjini. So nataka tuongeze nguvu, tu push. Mimi kama mkurugenzi mtendaji wa Kefi Talk nihakikishe inakwenda kwa ukubwa. Tuna Huba Huru Gala, nataka tuipeleke mikoani,
Okay.
nchi nzima kwa kikanda, tutatembea zile mikoa mitano. Tuna Samia nao ambapo niko na Mina Ali na Frida Amani. Kwa huu mwaka ni kukiwasha.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi sana, lakini focus yangu nyingine ni kuhakikisha tuzo nyingi zinakuja. Wamenionjesha, nimenogewa, nimesikia raha. Na sisi watu wa pwani tukisikia raha huwa tunataka zaidi. Kwa hiyo nataka nizipiganie pia, lakini pia tusifanye kwa ajili ya tuzo, tufanye kwa ajili ya matatizo ya watu. Tukifanya kwa ajili ya matatizo ya watu, tuzo zitakuja wenyewe. Tukifanya kwa ajili ya tuzo, tutakosa tuzo na tutaacha kuzungumzia matatizo ya watu.
Sahihi.
La mwisho kabisa kwenye huu mwaka, mimi na mtoto, it's very beautiful. It's young ladies. Watoto wangu huwa nawaambia kitu kimoja. Of course sina mtoto mmoja. Huwa nawaambia kitu kimoja kwamba wakumbuke kwamba unapokuwa nyundo bongelea sana, kwa sababu dunia haina huruma siku ukiwa wewe msumari. Asante Danso.
Unavyokuwa nyundo?
Bongelea sana kwa hasira zote.
Kwa sababu dunia haina huruma siku ukija kuwa msumari.
Watakugongelea sana.
Watakushindilia babu.
Nashukuru sana kwa muda wako kaka.
La mwisho, Mungu akipenda, kwenye tuzo zote za entertainment na kutegemea.
Ndio. Da, inshallah. Asante sana my brother.